Kwa sababu wewe umetaka. Hapana, anaitwa Mungu mwenye nguvu, hajawahi kushindwa. Hajawahi kufanya nini? Kushindwa. Daudi alikuwa anakosea, anapigwa, anainuka, anachapwa, anainuka, akitandikwa anasema naenda, Baba nisamehe, naenda. Wewe umekaliaga tu, tulimuona, tulimuona, tulimuona. Umeona mangapi? Na wewe unaonwa. Kwani unadhani watu hawakuoni? Wanaona. Ombea wengine mazuri ili kwako yaje mazuri. Watakie watu mazuri na wewe kwako yaje nini? Msaidieni, huyu ni kijana mdogo. Kuna watu wakubwa humu ndani. Msaidieni, huyu ni kijana. Nikisema mdogo, si ni mdogo, hata unaona ni mdogo. Msaidieni atoke hapa. Mbona hajawahi acha njia ya Bwana? Kwa nini ameng'ang'ana? Ukimwangalia ni mzuri, ni kijana handsome, ana uwezo kufanya mambo yake kama vijana wengine. Why ang'ang'anie kanisani? Kwani kuna nini? Kwa sadaka hizi mnazotoa ndio aseme ziweke kanisani kweli? Sadaka ni kijana kama wengine na ana uwezo kufanya mambo makubwa, biashara kubwa kama tajiri. Eh? Angeenda kufanya, kwa nini anang'ang'ana? Anaumia na lile kusudi alilobeba. Akisubutu tu kutoka akafanya biashara, atafilisika na ndani atawekwa. Na anang'ang'ana kwa sababu anajua Mungu alichomwitia. Msaidieni. Kuna wamama hapa, msimtafune huyu kijana, muiteni, muonyeni kama kuna mahali mnaona amekosea. Hayo ndiyo malezi na ndio sifa ya mwanamke kuitwa mama. Haleluya. Msimpige, muiteni, msaidieni. Hapa na preach mpaka mimi nimekaa natetemeka, nasema jamani, wazee wakikataa kuhubiri kumbe kuna vijana wanahubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru kwa sababu ni jambo moja ninalolijua. Kwa kuwa mmekuwa wengi hivi, najua haikuwa rahisi isipokuwa mnamuombea. Ndio maana mko hapa na ndio maana yeye yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Keni hawa mamama wakikwambia mtoto wetu hapa umekosea, nyenyekea tu. Sikio alizidi kichwa, nyenyekea. Itakusaidia. Haleluya. Naomba niimbe alafu tukutane kule uwanjani kule. Hivi kweli wangapi walikuwa mkutanoni juzi jana? Nyosha mkono. Au usidanganye, nyosha mkono kama ulikuwa. Na wangapi hawakuwepo mkutanoni? Kama haukuwa pia nyosha mkono, pengine una kazi nyingi, mimi sijui shughuli zako. Sasa niwaombe kwa sababu wote mko hapa, asikose mtu mmoja pale. Asikose nani? Mtu mmoja pale. Huo umechangia hata kwa kukanyaga tu kwamba unawatia nguvu. Kanisa ni lenu, mchungaji ni wa kwenu, mkutano ni wa kwenu. Rose leo naimba, kesho naenda Tanzania nyumbani. Lakini natamani nione kanisa la Mungu likiongezeka. Mungu awabariki kwa wale ambao mnasimama mnasugua magoti yenu bila kuogopa makeup zitaharibika kuombea huyu kijana. Mungu awabariki sana. Asanteni na kanisa kwa sababu ya kusapoti huyu kijana. Haleluya. Labda mimi niseme na waimbaji dakika moja kabla sijaimba. Mimi nilifundishwa hivi kwetu. Ukimwona nabii, ngoja niwafundishe kitu. Nabii ni jicho la Mungu. Nabii ni macho ya nani? Akiona kwako jambo atakwambia. Sasa ili uweze kwenda mbele, Sauli akasema tumepoteza punda na tuna siku ya tatu hatuoni waliko. Kwa hiyo twende kwetu huko tukaende mikononi mwa nabii. Akasema hatuna kitu, tuna robo ya shekeli. Wakaenda wakaweka mikononi. Nabii akamwambia geuka nyuma, punda hao hapo. Na walikuwa wanapita kila siku hawaoni. Kwa kuna siri zimefichwa, macho ya nabii peke yake ndio anaweza kuona. Peke yake zimefichwa, hata kuna baraka uzioni. Nabii ndo anaonaga. Nabii ndo anafanya nini? Chana na watu wanakuambia propaganda, hakuna mnabii. Manabii walikuwa huko zamani. Haya, tufuta Biblia yote tusione. Aliyesema mitume ndio aliyosema nabii. Aliyesema kuhani ndio aliyosema nabii. Haleluya. Sio nabii wa ukweli. Huyo ni nabii wa uongo, tuletee wa ukweli. Ambaye hali ugali, hali maharage, hali mudhokoi, tuletee hapa. Maana kila nabii anayekuja na mwili wa nyama. Haleluya. Kwa hiyo nilijifunza kuweka sadaka yangu kidogo. Kila nikirekodi albamu yangu, naenda kwa nabii naweka sadaka yangu. Na siondoke, namwambia nitamkie neno. Akisema zunguka hivi, nasema niko hapa na kungoja. Akizunguka hivi mpaka kwenye gari napata. Elisha ili apokee lile vazi la Eliya, ilibidi amfuate kila alipo.
Baraka kirahisi kama unavyofikiria. Baraka haziji kama unatongoza mwanamke. Baraka zinakuja kwa sadaka ile ya kufuatilia, kung'ang'ana hivi. Anaenda nibariki, anarudi nibariki, anaenda nibariki, anarudi nibariki. Akikaa chini nimekuja nibariki. Wacha watu wakuite kiherehere, lakini si kuna jambo unatafuta. Wakati nafanya secret agenda, niko Marekani, nilikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja, tumetoka naye nyumbani. Nikasema sasa kule nyumbani sijaweza. Nikamwona hapo amekaa, amepiga suti yake na tafakari. Alafu Mungu ashukuriwe, alikuwa kwenye maombi. Nilienda nikachukua dola 200, nikamwambia baba, hapa siondoke, naomba unibariki, kesho naachilia wimbo wangu. Nikamwambia ndio. Alishindwa kuinuka kwenda ndani. Nikamwambia baba, sadaka yangu hii nibariki. Nikanyosha mkono. Akaomba, akasema, "Ai Rose, umenimaliza." Hata nikamwambia potelea mbali, mimi nibariki. Wewe ngoma ilipotoka Secret Agenda, watu wanafikiri kwa sababu niliimba vizuri, nilikamata na sadaka. Haleluya. Wimbo mmoja kama albamu 10. Kwa nini? Sadaka ndio nguvu ya sadaka. Napenda kutoa sadaka mimi Rose. Hata kwa ile mchungaji ile 10,000 yangu ibaki hapo kwenye hii madhabahu ili endelee kunena. Ukienda tu kula ugali inasema mombe Rose. Kikata kona inasema Kenny omba kwa ajili ya Rose. Huna pa kukwepea maana sadaka yangu inanena. Haleluya. Hiyo ndio desturi nilifundishwa. Na ndio maana tunasema mbona una survive miaka 20 huko hapa? Nikipita kwenye magumu Mungu anainua watu wanaomba, ni kwa sababu kuna sadaka inasema. Hasa utoaji sadaka, mimi nimeshangaa. Unakuta mtu kapaka makeup nywele, wanawake tusidanganyane, tuache wanaume wakae hapo. Lakini sisi ukiangalia kichwani, unaona hivi vitu nimevuruga vuruga tu kichwani. Nimetoa 2500. Unaona hiyo kitu sasa? 2500, na ukija hapa nitatoa 200. Alafu najikausha. Si ni matusi makubwa? Wanawake, na ninyi ili nyumba zenu ziwe salama, nenda mtolee mume wako sadaka kwa siri. Amjuagi hiyo kitu. Nenda kwa siri, toa sadaka chini ya maji. Watashindana? Hawatashinda. Ana muda kuja kung'ang'ana hata kama rudi usiku. Baba, sadaka yangu nimetoa. Au baba, mume wangu rudi saa 10 kama tulivyopatana. Asirudi usiku wa manane katika jina la Yesu. Naweka sadaka yangu madhabahuni kwako Bwana. Umesema sadaka ina nguvu ya kunena. Ikanene kwa ajili ya mume wangu njiani, ikanene kule ofisini. Marufuku kukanyaga kule kwa Hadija, marufuku kuingia kwa Maria, marufuku kurudi usiku wa manane. Atarudi saa ninayotaka kwa sadaka hii Bwana. Naomba nithibitike. Mungu anafanyaga.
Oh yes.
Wewe unaenda kwa waganga, mwisho mwanaume anakuwa zezeta, anatoa mate hivi. Inakusaidia nini? Weka sadaka, kamata mume wako na sadaka. Alafu akija pale unacheka tu, unafurahia. Kumbe ulitoa sadaka chini ya maji. Haleluya. Huyu Kenny tukimwambia kesho anaoa, hapita hapa kwetu. Wacha nikwambie siri. Sisi si wamama, tunatoa sadaka yetu hapa. Kesho toa sadaka yetu na hatutoi kwake. Tutatoa sadaka yetu. Tutaisemea neno. Bwana, saa imefika, huyu kijana marufuku kukaa kaa hivi, akae kae tu. Ndio maana anapakaziwa pakaziwa, asikae hapa. Tunataka oe mwanamke mpambanaji, mpiganaji, atakayetetea jina la Yesu, mwanamke ambaye atasimama na yeye, mwanamke ambaye atakuwa guide kwake, ambaye atakuwa kama kamanda mbele yake, mwanamke ambaye atapigana vita yake. Tunatamka, tunasema hii, nakwambia Kenny huwezi kupindua, nakwambia ukweli. Wamama waja kuamlia, wamama wamenielewa? Msipige magoti kumwombea huyu kuoa bila sadaka. Ataoa mwanamke ukimtazama kama anatukana usoni. Ataoa mwanamke ana sura mbovu, utaanza kusema. Ataoa mwanamke miguu imepinda, utaanza kusema. Mtaoa mwanamke msumbufu, utaanza kusema. Lakini mkitaka fresh kwa Bwana kwa ajili ya kwake, atanawiri kuanzia nje mpaka ndani, na atasimama kusimama na Kenny, atapigana vita yake. Siku moja nilisema nataka mume mzungu, watu walisema, Rosie. Nikamwambia kwani mzungu ni Mungu? Si ni mtu? Lolote nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote kwa jina langu, nami nitafanya. Shida yako unaishi kwa mashaka. Umuone, yani unamuonea mashaka Mungu unayemwabudu. Mimi sioni mashaka. Mzungu ni kitu gani? Kama mwamba alikufa msalabani, akazikwa, akatoka, Vya ajabu ajabu hapa. Wewe ni mwana wa Mungu, omba mambo makubwa. Omba. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nataka kitu fulani nitapata. Nilimwambia Mungu nilipotoka hospitali nikasema, Bwana, si wamenitukana, si wamenisema, si nini? Jidhihirishe kwamba wewe umeniita. Wewe Mungu unasemaje? Nilimuuliza maswali maana anasema njoni tuhojiane. Tunapiga story na Mungu hivi, Baba nimekuja, umesema tuhojiane. Wanadamu wametukana, wewe Mungu unasemaje? Akasema nenda tena upande vitani, kwa kuwa nimekwisha kuwatia adui zako mikononi mwako. Nikapanda, nikapanda, nikapanda mpaka nimefika hapa kwenye secret agenda, na nimwambia Bwana Yesu, hapa bado tunaendelea mbele. Haleluya. Kila kilichochukuliwa kimerudishwa mara 100. Walichukua sijui kiwanja sijui viwili, vimerudi. Huyu ni shahidi yangu. Haleluya. Tena nimetoka kwenye yale maeneo ya thamani wanaokaa watu wakubwa. Bwana Yesu ndo kanipa, nikanunua kwa pesa yangu. Sio nimepewa pewa, nikanunua. Pesa nilipata wapi? Nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Mungu akaniheshimisha mara mbili zaidi. Shida yako unawazaga vitu vidogo, ndio maana ukiambiwa hapa pokea kwa jina la Yesu, amen, I receive. Yaani unapokea kama haupo. Pokea, amini, pokea, nenda. Haleluya. Na kushuhudia basi, uliona shida yangu, si unajua nilikopita. Na nikikwambia Bwana amefanya, amefanya kweli. Amenipa gari hizi tatu za thamani. Na watu wamebaki, Freemason, wewe shut up. Wewe Freemason ndio unataka Freemason tu peke yake ndio anatoa. Ina maana sisi tunamwabudu Mungu kiwete. Mungu asikuwa na mikono. Kwanza hiyo hiyo lugha ikome. Biblia inasema nami nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Akiinuliwa tunakaa pale alipo yeye. Haleluya. Wacha ile wokovu na imani za kusota sota chini. Kila siku unasota chini. Mwendee Mungu mwenyewe. Hapo umesema fanya. Umekuja hapa unasema kijana mdogo tu ataniombea nini? Nafikiri wazee wenye mandevu ndio wana upako. Sikiliza, alipakwa Daudi mafuta kwa pembe ya mnyama. Alafu Sauli mkubwa mzima akapakwa mafuta kwenye chupa. Chupa ikidondoka lazima ipasuke. Habari ya udogo wake tupa kule. Wewe fanya kile ambacho anakuambia. Tuombe, omba. Tamka, wachawi wameshindwa ndio. Sijui tutainuliwa ndio. Nene nene ndio. Ukimaliza jitwishe, alafu acha kusikiliza mtu mwingine, nenda zako nyumbani. Haleluya. Alafu ukifika nyumbani jifunze kufika, ukifika fanya hivi. Piga magoti, Baba asante kwa sababu taabu yangu imeisha. Nabii amesema kwa kinywa chake, maana kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Amesema ugonjwa umeniondokea. Amesema nitainuka. Amesema milango itafunguka. Asante kwa sababu milango yangu imefunguka. Asante kwa kuwa nimepokea. Asante kwa sababu mimi mshindi. Ukimaliza funga mdomo wako, usimpe nafasi mtu mwingine kukuingizia kitu kingine. Haleluya. Nimekwambia haya ili asije akakushinda huko baadaye. Kwetu kule kuna Wakamba wengi, ndio maana naongea na ninyi sana kwa sababu najua Wakamba wako wengi kweli. Wengi, yani wengi. Mimi kwetu ni Morogoro pale, ukifika Wakamba wako wengi, wengi sana. Kwa hiyo nawajua Wakamba, mchungaji wangu aliyenibatiza ni Mkamba, wamama walionilea na kunitunza mpaka nilifika kwenye kuinuliwa hivi ni Wakamba. Kwa hiyo Wakamba mna neema sana, hamjajua nini mnacho mkononi. Kweli kabisa. Naomba niimbe. Keni, Mungu akubariki sana. Mimi nitaendelea kuyabeba ya kwako. Mimi siogopi vita, maana nimeshinda vita vingi. Unakwambia kweli. Haya, nikuulize. Hivi wewe leo, nikuulize hata wewe hapo utajisema nini? Yaani kitu gani utaenda kusema kipya? Nimeitwa majina yote mabaya. Nimeitwa lele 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 lele. Nimesema maneno yote. Wewe umeniita malaya, mtoto wako jana kazaa na mume wa mtu. Umeniita sijui nini, unaanguka. Wanaokuinda watawindwa. Haleluya. Mtazame Bwana Yesu alianzisha kitu ndani yako, atakwenda kutimiza. Tunatamani wakati mwingine tukija hii kanisa isiwe mwisho pale. Unaona sasa hivi tumeona watu wamejaa mpaka kule Kenya. Unalo deni nyingine, Bwana kusogeze kule mbele. Amen. Asante sana. Na kama una waombaji hapa ni miamba, wanaomba. Siwezi kukudanganya. Kwa muda uliokaa hapa si rahisi. Hii nguvu ya Mungu kuonekana hapa.